Habari yako kiongozi?
Salama salama.
Majina yako?
Mimi naitwa Mbuyu Kyungu, ni makamu mwenyekiti wa mashabiki wa TP Mazembe Tanzania.
Unazungumziaje mchezo huu wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Tunashukuru, unajua mchezo kuna kushinda na kuna kushindwa. Kwa hiyo tunapokea matokeo. Kweli tulitumia makosa na wakatumia makosa yetu wakatufunga goli 3-1.
Matokeo hayo uliyatarajia kwani?
Matokeo haya sikuyatarajia sababu TP Mazembe tukia kutembea, tukia kutafuta pointi 3. Lakini inapotokea uwanjani, uwanja ndio dakika 90 ndio inaamua.
Unadhani alama mlizonazo kwenye kundi mpaka sasa hivi zinawapa matumaini kwa michezo miwili iliyosalia?
Bado tuna matumaini sababu si mpira ni dakika 90.
Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu
Mechi ya leo ilikuwa muhimu lakini tunasubiri mechi ijayo.
sana. Nimesikia kuna malalamiko mnayo bwana mashabiki wa TP Mazembe.
Malalamiko tunayo mengi sana kwa ndugu zetu Yanga ambao kitu wanatufanyizia. Kwa malalamiko ni mengi sana. Wana mashabiki wetu mpaka wengine hawajaingia kuingia ndani. Watu walikata tiketi ya VIPB lakini kwa wana jezi hawakuruhusu waingie kwenye VIPB kwa sababu ya jezi. Kwa hiyo nitaka kuambia Yanga michuano sio mwisho. Kwa hiyo hii ni mpira wa dakika 90. Kwa hiyo tuangalie vitu vya kufanyizia watu. Mnapofanyizia watu vitu ambavyo havifai, michuano bado inaendelea. Kwa hiyo tuwe waungwana, mpira baada ya mpira kuna maisha mengine. Kwa hiyo nitaka tu kuambia wapenzi wote wa mpira, washabiki wa Yanga wajue kwamba baada ya mpira kuna maisha mengine. Kwa hiyo vitu wanatufanyizia tunavipokea, lakini
Unadhani ni wamelipa kisasi kama ambavyo walidai wao mlichowafanyia kule Kongo?
Ni kweli tunadhani wanalipa kisasi. Mioyo yao inatulia sasa. Haina shida anyway.
Kwa hiyo unaamini wana amani?
Naamini wana amani. Wanajifanya kila walikuwa wanachokitaka. Wasikia?
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Tumalizie.
Ndio mwisho naona. Wamelipa watu walikuwa wanakitaka, wamekilipa, basi tunashukuru Mungu.
Neno kwa mashabiki wenzio wa TP Mazembe ambao wako
Neno kwa mashabiki wa TP Mazembe nitawaambia wasife moyo. Ndio kazi ya mpira na ndio matokeo ya mpira. Kwa hiyo tunazidi kwenda kupambana, mechi inayobaki tutafanya vizuri.
Na bila shaka mmeridhika na matokeo.
Tumeridhika na matokeo. Haina shida.
Ubarikiwe sana.
Amin, amin.